Na hali kama hiyo ilirejelewa katika jiji la Kisumu ambapo wafanyabiashara katika eneo la biashara la Kondele pia walifungua maduka yao na kuendelea na biashara kama kawaida.
Hapa nilikuwa na crates 20 hivi.
Katika eneo la CJ mtaani Kondele, kaunti ya Kisumu, Dennis Ong'udi anakagua bidhaa dukani mwake. Katika wiki mbili zilizopita, Dennis alipata hasara ya shilingi 6,000 baada ya mikate kuoza alipofunga duka lake kwa hofu ya uvamizi wakati wa maandamano. Uamuzi wa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga ukimpa matumaini kuwa biashara itaimarika.
Kwa sababu tunajua biashara na politics ni vitu zinaambatana. Kama kuna uwiano, watu wanakubaliana kwa community, ni hao community tunawauzia. Sasa kama watu wanaandamana na wenye wanapitia wanakuja hapa karibu hawawezi kuja, ni hasara kubwa sana.
Ningependa kumwambia baba kama wameenda kuketi chini pale na wajue kwamba kuna Wakenya ambao walikufa. Kwa hivyo hao Wakenya ambao walikufa, hiyo damu yao pia isije ikaenda bure.
Katika shule ya msingi ya Aria, walimu wanajizatiti kukamilisha mtaala. Vitoa machozi hivi vilivyopatikana shuleni humu vikiashiria jinsi masomo yalitatizwa katika shule hii kwa muda wa wiki mbili.
We expect that we'll liaise with the parents, the learners, if they can allow their children to be coming even on Saturday, so that we can recover the lost hours that we have been having. And if that is not possible, then it will now entrench us to use morning and evening lessons properly.
Licha ya biashara kurejelea hali ya kawaida, wito wao ni kwa viongozi husika kubuni suluhu ya kudumu ili kuwawezesha kurejelea hali yao ya kawaida. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.